Kwenye huo mkataba. Karibu sana mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amepinga tetesi kwamba alikuwa amekamatwa nchini Uingereza pamoja na mwanawe wakiwa na kitita cha shilingi milioni 679, akisema ni uvumi wa mahasidi wake wa kisiasa. Kwenye kikao na wanahabari punde baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Gavana Ndeti amedai kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika na njama ya kusambaza uvumi huo ulioanzia katika mitandao ya kijamii na kupeleka kupanda kwa joto la kisiasa katika kaunti ya Machakos.
I am aware the masters of the networks of corruption are not happy with what I am doing for the benefit of the people of Machakos. I assure you, I will tighten things further. We shall choke you out of the revenue streams. We will starve you and your networks of evil. We will hound you out. The schemes you had established are crumbling right before your eyes. We will not allow you to deny the people and the children of Machakos what is rightfully theirs by way of services. Merchants of corruption will concoct manner of stories to divert attention. Propaganda and lies will not make me relent.
Waziri mwandamizi